Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za utapeli na udanganyifu wa kuuza viwanja na mashamba zaidi ya mara mbili katika eneo moja na kujiingizia fedha zaidi ya shilingi milioni 40. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna mwandamizi wa jeshi la polisi Alex Mkama amesema watuhumiwa hao wote ni wakazi wa manispaa ya Morogoro na walikamatwa Julai 16 mwaka huu wa 2024 kwenye moja ya ofisi za wanasheria wa kujitegemea zilizopo mjini Morogoro. Hii ni Rindimo Media.
Tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa matukio ya utapeli na udanganyifu. Kumekuwa na migogoro mingi ya viwanja hapa maeneo ya Morogoro. Kwa hiyo tuliamua kufanya operation kwenye eneo hilo na tukafanikiwa kukamata watu watatu ambao wenyewe wao wanauza viwanja vya watu wengine, wanafanya double allocation ya viwanja. Hao wamefanikiwa kujipatia zaidi ya milioni 40 kwa sababu tu ya kuuza viwanja vya watu. Watu hao ni John Peter, huyu ana umri wa miaka 50, yeye ni mkulima mkazi wa Mkundi, yeye ni dalali wa viwanja. Lakini Jibu Doto miaka 35, mkulima na mkazi wa Mazimbu. Lakini kuna mwanamama anaitwa Mwanaidi Juma miaka 43, mkazi wa Kichangani. Huyu ndio amekuwa anakuwa kama mmiliki na wengine wanakuwa ni madalali wao. Sasa wamewauzia watu wengi tu kiasi na kujipatia kiasi cha shilingi milioni 40, na hao wamekamatwa tarehe 17 Julai 2024 katika manispaa hii ya Morogoro, mkoa huu wa Morogoro, na wamekamatwa wakati wakiandaa mikataba hewa kwenye ofisi mbalimbali za mawakili au wa kujitegemea.
Aidha, jeshi hilo linawashikilia watu zaidi ya 24 ambao wameingiza mifugo katika mashamba ya wakulima na ng'ombe 2330 pia zilikamatwa katika tukio hilo.
Tumekuwa na tishio la migogoro ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo jeshi la polisi limeimarisha doria kwenye maeneo ya mashambani ili kudhibiti vitendo vya uhalifu na uvunjifu wa amani vinavyotokana na ongezeko la mifugo kwenye maeneo ili kutafuta maji na malisho. Doria imefanyika kwa mafanikio sana katika wilaya ya Kilosa, Kilombero, Ulanga na Mvomero, na kupitia doria hizo tumefanikiwa kurudisha hali ya usalama kwenye maeneo hayo. Lakini pia tumefanikiwa kukamata watuhumiwa zaidi ya 24 ambao walikuwa wameingiza mifugo kwenye mashamba ya wakulima. Aidha, jumla ya ng'ombe 1233 zilikamatwa kwa kipindi hicho na watuhumiwa wake watafikishwa mahakamani baada ya kukamilisha taratibu za upelelezi ikiwepo uthamini wa mali ambazo zimeharibiwa. Vile vile tumefanikiwa kukamata watu 8 ambao walitambuliwa kuwa ni raia wa nchi ya Ethiopia. Walikamatwa Julai 20 mwaka huu saa 3 asubuhi katika eneo la Kisisi. Kisisi kule kuna pori, walikuwa wamejificha kule, iko kwenye kijiji cha Malolo B, kata ya Malolo, wilaya ya kipolisi Ruhembe au Kilosa. Na waliokamatwa wamejulikana kwa majina kama ifuatavyo: Kibede Marcus miaka 27, Ishetu Mensido miaka 21, Abraham Takasa miaka 21, Mshamo Bizine miaka 22, Buruki Sesalang miaka 24, Lenjabi Alem miaka 20, Admas Garekebu miaka 20 na Gezan Sumodo miaka 17. Hao wote hawa baada ya kuwa wamefanyiwa mahojiano ni raia wa Ethiopia, wamefahamika hivyo, na tayari tumewakabidhi kwa mamlaka ya uhamiaji kusudi waweze kushughulika nao. Msako huo pia umefanikiwa kuwakamata watu wawili wakiwa na pombe ya moshi kiasi cha lita 200, na hao walikuwa wanaisafirisha kutoka mkoa wa Dodoma kuingia kwenye mkoa wetu wa Morogoro. Lakini pia na mtu mmoja, yeye ni mtengenezaji, alikuwa na lita 55 na mitambo mitano ya kutengenezea pombe ya moshi. Hao waliokamatwa ni Jackson Isaya, huyu ana umri wa miaka 24, huyu ni bodaboda kwa maana ni afisa usafirishaji. Yeye alikuwa anaisafirisha kutoka huko Dodoma kuileta huku, na akiwa amempakia Malaki Ngusena mwenye miaka 20 na ndio mwenye hiyo pombe lita 200. Lakini pikipiki yao ni MC 269 DTS ambayo nayo imekamatwa kwa kosa la kusafirisha hiyo pombe haramu ya moshi, na hii tukio limetokea Julai 19, 2024 katika wilaya ya Gairo mkoa huu wa Morogoro. Lakini aliyekamatwa na mitambo ya kutengeneza pombe ya moshi anaitwa Kabwere Joseph au Kuilima, pia ni miaka 43, ni mkulima, yeye alikuwa na lita 55 na amekamatwa katika wilaya ya kipolisi Ruhembe au Kilosa akiwa na mitambo mitano na lita 55. Polisi mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama Tumefanikiwa kukamata watuhumiwa watatu wakiwa na vipande 6 vya meno ya tembo. Watu hao walikamatwa Julai 8 mwaka huu saa 7:30 usiku katika kijiji na kata ya Sanje. Hii ni wilaya ya Kilombero mkoa huu wa Morogoro. Waliokamatwa ni Timothy Benis mwenye miaka 33, huyu ni mkazi wa Sanje; Yusufu Mwamwende miaka 33, mkazi wa Sanje; Hamisi Shem miaka 29, huyu mkulima na mkazi wa Sanje. Hii kata ya Sanje iko wilaya ya Kilombero.